Kwaje kaka?
Poa poa.
Karibuni Arusha.
Tunashukuru sana jamani.
Mmejiandaaje na Wasafi Festival na Wasafi Media, mmejiandaaje kwenda
Kama tulivyofanya mikoa mingine, tutatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Tukiona watu wana furaha sana, tunawapa nguvu zaidi. Wao tu waweke nguvu zaidi ya kusherehekea. Kwa hiyo tutaanza leo.
unawaambiaje mashabiki wa Wasafi?
Nadhani wanajua nini tunachokifanya, na ndio maana tumeongeza watu wengine mbali ya Wasafi ili mradi kuja kutoa burudani kubwa. Kwa hiyo tumekuja kutoa
Mmetuandalia nini mashabiki wako wa Arusha?
Mbuzi yupo town.
Bwana, nimeandaa burudani kubwa kama ambavyo mkoa wa Arusha ni mkoa wenye hadhi. Kwa hiyo nimeandaa burudani kuendana na hadhi ya watu wa Arusha na mkoa wa Arusha.
Mtegemea creativity kama ulizofanya mikoa iliyopita?
Of course.
Okay, barabara.
Vitu vimekuwa sawa, kwa nimejiiba, nikirudi da nashuti chap chap.
Kwa nini unasema huku ni uwanja wa nyumbani kabisa? Nini ambacho kinakuvutia sana ukiwa Arusha tena?
Chuga naweza nikasema mikoa yote mimi ni mikoa yangu, lakini Chuga ni mkoa ambao yani unanivuta sana kwangu, yani ni marafiki zangu wa long time. Maisha mimi nakuja kutafutia huko Chuga na nini kila kitu, kwa hiyo yes.
Maajabu ya show zako yamekuwa mengi sana na tujamuona kabisa RJ kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Nini umewaandalia wakazi wa Arusha?
Kama kawaida, mwanzo mwisho na katikati. Acha tuchukue mabega hapa.
Sio kaka.
Cheers.
Bye.
Vipi ndugu wangu?
Kaka ni
Nyamwezi au sio? Thanks man.
umetuandalia nini mashabiki wako wa Arusha kwanza ukiangalia kuna ni mtu wa rap?
Rap kama ulivyosema, rap Arusha na watu wa rap, na mimi rapper nimekuja Babylon Nyani Se kwa ajili yao, au sio? Kwa tunashukuru tumefika salama na tunashukuru watu wa Arusha nao uitikio wao mzuri wameonyesha bwana Babylon tunakuhitaji. So mimi niko hapa.
Creativity ipi itatuonyesha tofauti na mikoa mingine iliyopita?
Kwanza nachoweza kusema kwamba huu ni Arusha, ni mkoa mwingine, kwa hiyo vibe lingine. Alafu unajua when it comes to hip hop, unazungumzia hip hop, Arusha ndo nyumbani, au sio? Kwa mimi mwenyewe hip hop itikadi, kwa hiyo nimefika nyumbani, usiniulize nitafanya nini, yaani mauaji tu.
Karibu Arusha. Karibu Chuga.
Respect.
Nini?
Tuendelee.
Wasanii ambao watakuja kuperform kwenye Wasafi Festival ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Unaona wasanii wote wako hapa, kuna Billnass, kuna Young Lunya. Hi bro.
Tinako naje bro.
Uko poa kabisa.
Fresh ni
Unajiandaje kwenda kuperform kwenye show ambayo itakayofanyika kesho hapa?
Boss boss.
nimejiandaa vizuri sana.
Ukiangalia Chuga wanapenda rap. Na wewe ni mtu wa rap.
Yeah. Yeah.
Umetuandalia nani gani kwenda kuperform kesho?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu najua Chuga ni sehemu ya rap na nini, na mimi nimekuja tu kuchana uzuri, kwa hiyo yeah, na najua tutaenda sawa sana.
Tutegemee creativity yoyote tunaona jukwani kesho.
Yeah, of course, si kila unapomwona msanii jukwaani ujue kuna creativity anaifanya, ile ni creativity.
Thank you for your time, bro.
Asante.
Huyu hapa tunaye Mbosso hapa. Vipi bro?
Shwari kama kawa.
Uko kabisa. Kaka the dripping good.
Asante.
Tutegemee nini kesho kwenye Wasafi Festival itakayofanyika pale Njiro?
Hii ni show, hakuna cha kutegemea zaidi ya show kaka. Kwa hiyo sitaki kuwa muongo eti nitaahidi nitategemea nini wali maharage. Ni show.
Vazi gani la Selemani alipata tofauti na mikoa mingine ambayo alikuwa anafanya?
Huwa aliambiwagi mapema.
Huwa alitaja.
Mtu akija kwenye show atakutana naye.
Thank you bro.
Asante.
Barnaba hapa vipi bro?
Jamani aje?
Alex vipi guru bro?
Kwa sana.
Tutegemee nini kesho kwenye show yako ambayo utakwenda kuifanya pale?
Ni mambo mazuri kwa kweli, mambo mazuri tumejipanga. Hii ni moja ya festival ambazo zinalipia wasanii hadhi, lakini pia wasanii wanaheshimu matamasha yao na tunaheshimu matamasha yetu. And that's why we are here.
Tutegemee creativity gani tofauti na mikoa mingine ambayo unafanya?
Creativity is surprise. Tuko kwenye kwa dunia Tanzania, ni creativity is surprise.
Siri yako ni ipi hasa kuwa kwenye mikoa mingi ambayo Wasafi Festival imepita?
Siri ni kulipa deni wa Tanzania wanaosubiri burudani nzuri.
Monde nenda kwa Mungu. Thank you.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa JRTV, leo na kesho ni Wasafi Festival. Leo inaanzia The Hub, lakini kesho wanamalizia pale Njiro, kuanzia airport mpaka wakaenda shule ya kule Msasani, wamefika sasa hivi kwenye Airtel branch. Tulikuwa na mzee baba, tumeanza naye airport. Nataka ongelee ameipokeaje Wasafi Festival na naongeleaje
Ya, kwa kweli tumeanzia airport kama JR TV, TV yetu ya nyumbani Arusha. Tumeonyesha ushirikiano mkubwa sana kuwapokea Wasafi timu, Wasafi mkurugenzi na Wasafi Festival. Hakika kweli ni jambo la kufurahisha sana. Na ziara hii imeanzia airport, imeenda mpaka shuleni kule Msasani, shule moja ambayo iko kwa Morombo. Diamond ameahidi mambo makubwa sana kuifanyia shule ile, na tunashukuru ugeni huu kwa sababu mkoa wetu wa Arusha kupata festival kubwa kama hii ni fresh sana, ni fresh sana.
kipi kwa Mama Samia, maana Mama Samia amewekeza kwenye Wasafi Festival, ameweka mkono wake pale, tunaona mkono wake pale. Kipi unaongea kwa mama?
Wamama anazidi kupiga mwingi katika jiji letu la Arusha, hususan mambo yetu ya tourism, hususan mambo yetu mengi ya kijamii. Kama ulivyoona tumeenda kule tumeangalia shule ambayo amejenga Mama Samia, ni shule nzuri na shule bora sana. Ina maana kwamba elimu inazidi kutanuka ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wasafi Festival wametoka pale shuleni, wamefurahi sana kuona shule nzuri, wameahidi vitu ambavyo kwa kweli hakika kwa Arusha inazidi kupendeza.
Usalama wa wasanii, wanasemaga Chuga kuna vurugu sana ikitokea festival kama hizi, unawahakikishia usalama kiasi gani?
Mambo yanazidi kubadilika, wa vijana wengi wa sasa hivi wameelimika kielimu na vijana wa sasa hivi wana elimu. Kwa hiyo yale mambo ya vurugu, kurupushani hamna tena. Sasa hivi kila kijana ni mstaarabu ndani ya Arusha. Kwa hiyo watu wasije wakaogopa kuja kufanya matamasha katika mkoa wetu wa Arusha kwa sababu eti ya vurugu. Hapana. Ulinzi na usalama uko fresh kabisa.
Asante sana mtazamaji wa JRTV, kaa na sisi karibu tukupe update, kwani Wasafi watakuwepo leo usiku pale The Hub, lakini kesho watamalizia kule Njiro. Baki nasi, mimi naitwa Mudi.